Kwa kina Pi Node na jinsi inavyofanya kazi ndani ya Pi Network. Tutachambua kwa undani maana ya node, jinsi unavyoweza kushiriki kama pioneer na umuhimu wake katika kuhakikisha usalama na uthabiti wa mtandao wa Pi. Linarejelea kifaa chochote kinachoshiriki katika mtandao, kikifanya kazi maalum ambazo husaidia kudumisha uadilifu na usalama wake. Nodes ni uti wa mgongo wa mfumo wowote usio na kitovu kimoja, decentralized, zikihakikisha kuwa miamala inathibitishwa, kurekodiwa na kuwasilishwa kwa ufanisi katika mtandao mzima. Katika muktadha wa Pi Network, nodes zina jukumu muhimu katika mbinu yake ya kwanza ya kutumia simu ya mkononi kwa uchimbaji wa fedha za kidijitali na kujenga jamii. Pi Network inajitofautisha kwa kuruhusu watumiaji kuchimba sarafu za Pi kutumia vifaa vyao vya mkononi bila hitaji la nguvu kubwa ya kihesabu. Mbinu hii ya kipekee inafanya fedha za kidijitali kupatikana kwa watu wengi zaidi, lakini pia inategemea mtandao imara wa nodes kuwezesha miamala na kudumisha usalama. Kuelewa jukumu la nodes katika Pi Network ni muhimu kwa yeyote anayevutiwa na teknolojia na mfumo wake wa kiikolojia. Katika chapisho hili la makala hii, tutachunguza nodes za Pi Network ni nini, kazi zake, aina zake, na umuhimu wa nodes ndani ya muktadha mpana wa Pi Network. Pia tutajadili faida na changamoto zinazohusiana na ushiriki wa node na jinsi watumiaji wanavyoweza kushiriki katika kipengele hiki cha mtandao. Kuelewa nodes katika blockchain. Katika muktadha wa teknolojia ya blockchain, nodes ni vifaa au kompyuta zinazoshiriki katika mtandao. Zinadumisha nakala ya blockchain na kufanya kazi mbalimbali kama vile kuthibitisha miamala, kutangaza taarifa na kushiriki katika mifumo ya makubaliano, yaani consensus mechanisms. Kila node inachangia afya na usalama wa jumla wa blockchain. Nodes zinaweza kugawanyiwa katika aina tofauti kulingana na kazi na majukumu yao ndani ya mtandao. Mgawanyiko huu mara nyingi unajumuisha full nodes, light nodes na mining nodes, kila moja ikihudumia madhumuni maalum katika mfumo wa blockchain. Umuhimu wa nodes. Nodes ni muhimu sana kwa uendeshaji wa mtandao wowote wa blockchain. Zinachangia mambo kadhaa muhimu. Uhakiki wa miamala. Nodes huhakiki miamala ili kuhakikisha kwamba ni halali na zinakubaliana na sheria za mtandao. Mchakato huu wa uhakiki huzuia shughuli za udanganyifu na kulinda uadilifu wa blockchain. Udhibiti wa makubaliano, yaani consensus. Nodes hushiriki kwenye mfumo wa makubaliano, yaani consensus mechanism, zikiwezesha washiriki wa mtandao kufikia makubaliano kuhusu hali ya blockchain. Makubaliano haya ni muhimu kwa kuhakikisha kuwa nodes zote zinakubaliana juu ya uhalali wa miamala. Usambazaji wa taarifa. Nodes husaidia kusambaza taarifa kwenye mtandao mzima, zikihakikisha kwamba washiriki wote wanapata taarifa za hivi karibuni. Ugawaji huu wa madaraka huongeza usalama na kupunguza hatari ya kutegemea sehemu moja pekee. Usalama wa mtandao. Kwa kushiriki katika michakato ya uthibitishaji na makubaliano, nodes zinachangia usalama wa jumla wa blockchain. Zinasaidia kulinda mtandao dhidi ya mashambulizi na shughuli zisizoruhusiwa. Aina za nodes. Katika mitandao ya blockchain, nodes zinaweza kugawanywa katika aina kadhaa, ikiwa ni pamoja na full nodes. Nodes hizi zinahifadhi nakala kamili ya blockchain na kuhakiki miamala yote. Full nodes zina jukumu muhimu katika kuhakikisha usalama na uadilifu wa mtandao. Light nodes. Light nodes au nodes za uzito mdogo hazihifadhi blockchain nzima. Badala yake, zinategemea full nodes kwa taarifa na kuzifanya kuwa bora zaidi kwa vifaa vyenye rasilimali chache. Mining nodes. Katika mitandao inayotumia mfumo wa uthibitishaji kwa kazi, yaani proof of work, POW, au mifumo mingine inayofanana, mining nodes zinahusika na kuthibitisha miamala na kuunda vitalu vipya, yaani blocks. Nodes hizi mara nyingi zinahitaji nguvu kubwa ya kompyuta. Kuelewa aina hizi za nodes ni muhimu ili kuelewa jukumu maalum la nodes ndani ya Pi Network. Katika Pi Network, nodes ni vifaa vinavyoshiriki kwenye mfumo wa mtandao wa kidijitali usio na kituo kimoja. Nodes hizi husaidia kudumisha blockchain, kuthibitisha miamala na kurahisisha mawasiliano kati ya watumiaji. Tofauti na mitandao ya blockchain ya jadi inayohitaji rasilimali kubwa za kihesabu, nodes za Pi Network zinaweza kufanya kazi kwenye simu za mkononi, hivyo kuwezesha upatikanaji mpana kwa watu wengi zaidi. Nodes za Pi Network ni muhimu sana katika kuhakikisha usalama na ufanisi wa mtandao. Zinashirikiana kuthibitisha miamala, kudumisha makubaliano na kuzuia shughuli za udanganyifu. Kupitia njia ya simu ya kwanza, mobile first, Pi Network inawawezesha watumiaji kushiriki kikamilifu kwenye mtandao bila vizuizi vinavyohusiana na mbinu za uchimbaji za jadi. Majukumu na wajibu wa nodes za Pi Network.
Majukumu na wajibu wa nodes za Pi Network ni pamoja na: 1. Uhakiki wa miamala. Nodes zinathibitisha miamala inayowasilishwa na watumiaji, kuhakikisha inafuata sheria za makubaliano ya mtandao. Mchakato huu wa uhakiki ni muhimu katika kudumisha uadilifu wa blockchain. 2. Kudumisha blockchain. Nodes zinawajibika kudumisha nakala ya blockchain na kuhakikisha zinakuwa updated. Jukumu hili ni muhimu kwa kuhakikisha kuwa washiriki wote wanapata taarifa sahihi. 3. Ushiriki katika makubaliano. Nodes zinashiriki kwenye mchakato wa makubaliano kusaidia kudumisha mwafaka kati ya washiriki wa mtandao. Makubaliano haya yanahakikisha kuwa nodes zote zinakubaliana kuhusu hali ya blockchain. 4. Kuhamasisha mawasiliano. Nodes zinahamasisha mawasiliano kati ya watumiaji, kutangaza taarifa za miamala na updates kwenye mtandao. Jukumu hili linaongeza muunganisho na kuhakikisha kuwa watumiaji wanabaki na taarifa sahihi. Jinsi nodes za Pi Network zinavyotofautiana na nodes za kawaida. Nodes za Pi Network zinatofautiana na nodes za kawaida za blockchain kwa njia kadhaa kuu. 1. Mtazamo wa kwanza kwa simu za mkononi. Nodes za Pi Network zinafanya kazi zaidi kwenye vifaa vya simu, hivyo kuwawezesha watumiaji kuchimba sarafu za Pi kwa urahisi bila kuhitaji rasilimali nyingi za kihesabu. Upatikanaji huu unajitofautisha na mitandao ya kawaida ya uchimbaji. 2. Inayoendeshwa na jamii. Pi Network inasisitiza ushiriki wa jamii, ikihimiza watumiaji kushiriki kikamilifu kwenye mtandao. Mtazamo huu unaoendeshwa na jamii unaleta hali ya umiliki miongoni mwa watumiaji. 3. Mahitaji madogo ya rasilimali. Tofauti na nodes za kawaida za uchimbaji ambazo zinahitaji vifaa na nishati kubwa, nodes za Pi Network zinaweza kufanya kazi kwa ufanisi kwenye simu za kawaida, hivyo kuifanya ipatikane kwa watu wengi zaidi. Kwa kuelewa tofauti hizi, watumiaji wanaweza kuthamini muundo wa kipekee wa Pi Network na nafasi ya nodes ndani yake. Aina za nodes kwenye Pi Network. Nodes za wathibitishaji, yaani validator nodes. Nodes za wathibitishaji ni sehemu muhimu ya muundo wa Pi Network. Nodes hizi zinahusika na kuthibitisha miamala na kudumisha makubaliano ndani ya mtandao. Nodes za wathibitishaji zina jukumu muhimu katika kuhakikisha kuwa miamala ni halali na blockchain inabaki salama. Vigezo vya kuchaguliwa kuwa node ya wathibitishaji, yaani ili kuwa node ya wathibitishaji kwenye Pi Network, watumiaji wanapaswa kukidhi vigezo maalum, ikiwa ni pamoja na sifa nzuri. Watumiaji wenye sifa nzuri ndani ya jamii wana nafasi kubwa zaidi ya kuchaguliwa kuwa nodes za wathibitishaji. Mahitaji ya kuweka dhamana. Inawezekana kuwa nodes za wathibitishaji zitahitajika kuweka kiasi fulani cha sarafu za Pi kama dhamana, kuonyesha kujitoa kwao kwenye mtandao. Msaada wa jamii. Uchaguzi wa node ya wathibitishaji, yaani validator, unaweza kuhusisha kupigiwa kura na jamii, kuhakikisha kuwa watumiaji wanayo sauti katika uongozi wa mtandao. Nodi za kawaida, pia zinajulikana kama nodi za kawaida, zinashiriki katika mtandao wa Pi bila majukumu ya ziada ya mthibitishaji. Nodi hizi zinachangia katika ufanisi wa jumla wa mtandao kwa kuthibitisha miamala na kusaidia kudumisha blockchain, ingawa kwa jukumu lililopunguzwa ikilinganishwa na nodi za mthibitishaji. Sifa za nodi za kawaida zina sifa zifuatazo: Uthibitishaji wa miamala. Kama nodi za mthibitishaji, nodi za kawaida zinathibitisha miamala ili kuhakikisha uhalali na kufuata sheria za mtandao. Matengenezo ya blockchain. Nodi za kawaida husaidia kudumisha nakala ya sasa ya blockchain, ikihakikisha kwamba watumiaji wanapata taarifa sahihi. Mahitaji ya rasilimali ya chini. Nodi za kawaida zinaweza kufanya kazi kwenye vifaa vya simu, hivyo kufanya ushiriki katika mtandao wa Pi kuwa rahisi kwa watu wengi zaidi. Aina nyingi za node. Ingawa nodi za mthibitishaji na nodi za kawaida ndizo aina kuu katika mtandao wa Pi, aina nyingine za nodi zinaweza kuibuka kadri mtandao unavyoendelea. Hizi zinaweza kujumuisha nodi za wataalamu, nodi ambazo zinachangia katika maendeleo ya programu na huduma ndani ya ekolojia ya mtandao wa Pi. Nodi za uchimbaji. Kadri mtandao unavyohamia kutoka hatua ya majaribio kuwa blockchain kamili, nodi za uchimbaji zinaweza kuibuka kuthibitisha miamala na kuunda vitalu vipya, yaani blocks. Kuelewa aina hizi za nodi kunasaidia watumiaji kuthamini majukumu tofauti ambayo nodi zinacheza ndani ya mtandao wa Pi. Kujiunga na mtandao wa Pi. Ili kuweza kuendesha node katika mtandao wa Pi, watumiaji wanapaswa kwanza kujiunga na mtandao kwa kupakua programu ya mtandao wa Pi na kuunda akaunti. Mchakato wa kujiunga ni rahisi na unapatikana, ukiruhusu watumiaji kuanza kuchimba sarafu za Pi kwa urahisi.
Kuwa validator node. Kwa watumiaji wanaovutiwa na kuwa validator nodes, hatua zifuatazo zinaweza kujumuishwa. Kujenga sifa, watumiaji wanapaswa kushiriki kwa kiasi kikubwa katika jamii, wakishirikiana na wengine na kuchangia kwa njia chanya kwenye mtandao. Kukidhi vigezo vya kuweka, ikiwa inahitajika, watumiaji wanaweza kuhitaji kuweka kiasi fulani cha sarafu za Pi ili kuzingatiwa kwa hadhi ya validator node. Shiriki katika ushirikiano, watumiaji wanapaswa kushiriki katika majadiliano na michakato ya utawala, kwani msaada wa jamii unaweza kuwa na nafasi katika uchaguzi wa validator. Wajibu wa watu wanaofanya kazi kama nodes. Mara watumiaji wanapoendesha nodes katika mtandao wa Pi, wana wajibu maalum, ikiwa ni pamoja na kuthibitisha miamala. Nodes lazima ziwe na jukumu la kuthibitisha miamala na kuhakikisha zinafuata kanuni za mtandao. Kuhifadhi uadilifu wa blockchain. Nodes zinapaswa kuweka nakala zao za blockchain kuwa za kisasa na kuripoti tofauti yoyote. Kushiriki katika makubaliano. Nodes zinahitaji kushiriki katika mchakato wa makubaliano, kusaidia kudumisha makubaliano miongoni mwa washiriki. Kwa kuelewa wajibu huu, watumiaji wanaweza kuelewa vizuri zaidi nafasi yao ndani ya mtandao wa Pi. Faida za kuendesha node katika Pi Network. Kupata sarafu za Pi. Moja ya faida kuu za kuendesha node kwenye Pi Network ni uwezo wa kupata sarafu za Pi. Watumiaji wanaoshiriki kama nodes wanaweza kukusanya sarafu kupitia mchakato wa kuchimba, yaani mining, jambo ambalo linaongeza idadi ya sarafu walizonazo na kuchangia katika ukuaji wa mtandao. Kuchangia usalama wa mtandao. Nodes zina jukumu muhimu katika kuhakikisha usalama wa Pi Network. Kwa kuthibitisha miamala na kudumisha blockchain, nodes husaidia kulinda mtandao dhidi ya shughuli za udanganyifu na mashambulizi yanayoweza kutokea. Mchango huu hujenga hisia ya jamii na uwajibikaji wa pamoja. Kuimarisha ushirikiano katika jamii. Kuendesha node katika Pi Network kunahamasisha watumiaji kushiriki kikamilifu na jamii. Nodes mara nyingi hushiriki katika mijadala, kushirikisha maarifa na kusaidia watumiaji wengine, hivyo kujenga hali ya mshikamano ndani ya mtandao. Kupata ufikiaji wa mapema wa vipengele vipya. Kadiri Pi Network inavyoendelea, nodes zinaweza kupata ufikiaji wa mapema wa vipengele, programu na huduma mpya. Faida hii inawaruhusu waendeshaji wa node kuwa na taarifa za maendeleo ndani ya mfumo na kushiriki katika kuunda mustakabali wake. Kujenga sifa. Ushiriki hai kama node unaweza kuimarisha sifa ya mtumiaji ndani ya jamii. Sifa nzuri inaweza kupelekea kuongezeka kwa uaminifu na ushirikiano na watumiaji wengine na hivyo kuchangia mazingira yenye nguvu. Changamoto za kuendesha node katika Pi Network. Changamoto za kijamii. Kuendesha node kwenye Pi Network kunaweza kuleta changamoto za kiteknolojia, zikiwemo masuala ya muunganisho. Nodes zinahitaji kuwa na muunganisho wa mtandao ulioimara ili kuthibitisha miamala na kuwasiliana kwa ufanisi na mtandao. Ulinganifu wa vifaa, sio vifaa vyote vya simu vinaweza kuendana na programu ya Pi Network, jambo ambalo linaweza kupunguza ushiriki kwa baadhi ya watumiaji. Masuala ya usalama. Wakati nodes zinachangia usalama wa mtandao, pia zinakutana na hatari za usalama, zikiwemo mashambulizi ya phishing. Nodes zinahitaji kuwa makini dhidi ya mashambulizi ya phishing na kuhakikisha hazidanganywi na matapeli wanaoweza kuhatarisha akaunti zao. Faragha ya taarifa. Watumiaji wanapaswa kuwa waangalifu kuhusu kushiriki taarifa binafsi ndani ya mtandao ili kulinda faragha yao. Mienendo ya jamii. Pi Network inategemea sana ushiriki wa jamii, jambo ambalo linaweza kusababisha changamoto, ikiwa ni pamoja na: moja, mizozo ya utawala. Mchakato wa upigaji kura na utawala wa jamii unaweza kuleta migongano ya maoni, jambo linaloweza kuathiri mwelekeo wa jumla wa mtandao. Mbili, usimamizi wa sifa. Watumiaji wanapaswa kusimamia sifa zao kikamilifu ili kudumisha imani ndani ya jamii, jambo ambalo linaweza kuwa changamoto katika mazingira yasiyo na udhibiti wa moja kwa moja. Mustakabali wa nodes katika Pi Network. Moja, kupanua ushiriki wa nodes. Kadri Pi Network inavyoendelea kukua, kuna uwezekano wa fursa nyingi zaidi kwa watumiaji kuendesha nodes. Upanuzi huu unaweza kuimarisha usalama na decentralization ya mtandao, hivyo kukuza mfumo imara zaidi. Mbili, maendeleo ya kiteknolojia. Maendeleo ya kiteknolojia katika siku zijazo yanaweza kusababisha maboresho katika utendaji wa nodes, ikiwa ni pamoja na matumizi bora, zana bora za mawasiliano na michakato rahisi zaidi ya uthibitishaji wa miamala. Tatu, kuimarisha utawala wa jamii. Mustakabali wa nodes katika Pi Network pengine utajikita zaidi katika utawala wa jamii. Kwa kuwawezesha watumiaji wa nodes kushiriki katika michakato ya kufanya maamuzi, Mtandao unaweza kukuza hisia za umiliki miongoni mwa wanachama wake na kuhimiza ushirikiano. Nne, kuchochea ubunifu. Kadri Pi Network inavyoendelea kubadilika, nodes zitakuwa na jukumu muhimu katika kuchochea ubunifu ndani ya mfumo. Kwa kushirikiana na watengenezaji na watumiaji, nodes zinaweza kusaidia kubaini fursa za vipengele vipya na programu, hivyo kuchangia mafanikio ya muda mrefu ya mtandao. Kwa kumalizia, nodes za Pi Network ni muhimu kwa uendeshaji wa mtandao, zikicheza majukumu ya msingi katika uthibitishaji wa miamala, matengenezo ya blockchain na ushiriki wa jamii. Kwa kushiriki kama nodes, watumiaji wanachangia katika usalama na ufanisi wa Pi Network, huku pia wakinufaika kwa kupata Pi Coins na kushiriki na jamii inayokuwa kwa kasi. Kadri Pi Network inavyoendelea kukua na kubadilika, umuhimu wa nodes utaongezeka zaidi. Uwezo wao wa kukabiliana na changamoto, kuhamasisha ushiriki wa watumiaji na kuchochea ubunifu utakuwa muhimu katika mafanikio ya muda mrefu ya mtandao. Kuelewa jukumu la nodes katika Pi Network ni muhimu kwa yeyote anayevutiwa na mustakabali wa sarafu hii ya kidigitali inayopatikana kwa urahisi.